Mke wangu mimi natoka. Kama unavyojua mke wangu, maisha yenyewe tunaishi hapa tunadandia dandia tu, mazingira yamekuwa magumu. Ni miezi mitatu sasa mke wangu, sina kazi. Basi naomba moyo wako ukunjue uniachie kidogo mke wangu, kuliko kuangaliana humu ndani. Nikatafute pesa, nirudi na kibaba cha unga mke wangu, tukoroge kauji hapa tuweze kunywa, maisha mengine yaweze kuendelea.
Sawa mume wangu, lakini unapoenda huko angalia na ujue kabisa kwamba umeacha mke wako ndani, hamna hata senti na sijala chochote.
Ndio. Fahamu mke wangu, nafahamu, najua kwamba nimeacha hapa asali wangu wa moyo. Kwa hiyo tu naomba tu niombee, ndio niende salama, nirudi salama mke wangu.
Hamna shida. Nenda kafanikiwe.
Nashukuru sana. Nachukua baraka yako mke wangu.
Haya.
Haya, asante sana.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia.
Ah ah. Shemeji huyo.
Karibu shemeji.
Ah, asante. Vipi upo?
Amna, ametoka muda sana.
Nilijua. Nilijua. Nilijua muda huu. Lazima kuache mwenyewe hapa yeye aende huko akalela. Unajua shemu, kuna vitu unavyovifanya mme wako. Mimi ni rafiki yangu lakini roho inaniuma. Lazima niwe mwazi bwana.
Unamaanisha nini?
Wewe anakuacha humu ndani, unataabika, pengine anakuachia buku buku mbili. Yeye anakula raha kule. Kwa nini anafanya vitu kama hivi vya ajabu? Wewe sio kusuka mabutu. Nakwambia kweli, kwa ile anazoingiza mume wako wewe sio kusuka mabutu, sio kuvaa maeleni kama vile anaingiza mabangili ya hospitali bwana.
Lakini shemeji, mimi najua kabisa hali ya mume wangu ni kwamba hana hela sasa hivi. Kutokana na nini? Amesimamishwa kazi ni muda wa miezi 3 sasa.
Yule analipwa. Kazi anakwambia kasimamishwa, lakini kazi analipwa. Yule kaomba likizo ambayo likizo yenyewe anapewa hela. Mume wako si mnafiki tu, yule anataka kunafikia. Yule kwanza hakupendi, anapokukandia huko. Ngoja nikae kimya, mdomo koma. Lakini mimi mwenzako shemeji lazima niwe mwazi bwana. Mimi siwezi kukaa na jambo rohoni. Mimi nikikaa na jambo rohoni napata ugonjwa wa kuguna. Kila muda nakaa lazima nikufikishie. Mume wako vitendo anavyovifanya mimi ananikwaza. Kwa sababu baraka zinaanzia nyumbani. Wewe hakutunzi, ona hiki kijola. Yaani hiki kijola kila siku hiki mpaka pale kwa mama nanili pale nimekutana na kusema dada kijola kimoja. Huyu wa kijola kimoja mume wako anaponda raha. Kweli ya mama.
Shem, lakini mbona kama yaani mbona kama unanishtua moyo? Mimi sielewi inakuwaje hayo mambo unayoniambia. Mimi ninachojua yeye hana hela, anapata wapi hela za kula raha Shem?
Sasa kaa ukisema mume wako hana hela, lakini mume wako kiuhalisia anakula raha. Tena anaponda, akikaa bana wanamuita nani? Vijana siku hizi wanamuita tajiri. Tajiri ndo mume wako. Kikaa hapa anachafua meza na watu wanampigia simu. Tajiri ndio desturi yake. Hana nyingine. Hao ya kutunzi ya kupendi. Hapo anasema mwanamke akishakaa nyumbani kashakaa. Hana shida atatoka yule. Namwambia bwana usimtunze. Sio kama nakwambiaga wewe tu. Lakini mimi usije ukasema nimekuja kukugombanisha.
Kwa hiyo mimi nakaa humu ndani na njaa. Nashinda na njaa. Yeye anaenda anakula raha huko na wanawake wengine, analisha watu kwenye mabaa, mimi nakaa na njaa humu ndani.
Sijamaanisha. Sijamaanisha. Hata usilie shemeji. Akili kumkichwa. Ukiamua muache. Ndio jambo jepesi zaidi. Lakini akili kumkichwa mimi yangu macho bwana. Mimi kufikisha taarifa kama wengine wanavyofikishia. Mimi siwezi kukaa na kitu rohoni bwana. Nipata ugonjwa wa kugona bila sababu za msingi. Mimi ikitokea nasema.
Shemeji.
Mbona umekuwa mgumu kufungua mlango mke wangu? Mke wangu, kwanza naomba unisamehe sana mke wangu, maana nimepambana vya kutosha sana. Nimezunguka huku na kule, kwa kweli nimeambulia vumbi tu na kunuka kikwapa. Hata senti 5 mke wangu sijapata kiukweli. La, hata cha kusema sina mke wangu.
Unakuwaje na cha kusema?
Ndio maana nikasema mke wangu, maisha ni kuna kupata na kukosa. Yaani kama pata potea. Kwa hiyo tuvumiliane kwa kipindi hichi kigumu ambacho tunachoishi, maana kipindi cha mpito mke wangu.
Mimi mwenyewe naona. Yaani mimi ndio kukaa kuvumilia shida humu ndani, mwenzangu unakula raha huko, si ndio? Mimi nivumilie shida, shida navumilia peke yangu, ndio maana yake.
Mke wangu,
Lakini wewe unapata muda wa kukaa baa, unakunywa pombe na wanawake, unalewesha kila mtu, wewe ndio tajiri sasa.
Mimi hata shilingi 1000, hata shilingi 1000 tu kuniachia humu ndani hauna. Hivi mimi ni wakuteseka humu ndani peke yangu kabisa mimi.
Nisikilize basi. Nisikilize basi mke wangu, unalia nini? Mimi nakaaje baa? Mimi baa nafanyaje mimi? Nimekuwa barmaid? Baa nikashangaa watu wanywaji baa au nikafanyaje mimi baa mke wangu?
Taarifa zako ninazo.
Taarifa zangu zipi mke wangu? Una taarifa gani kuhusu mimi? Niambie.
Bwana Kadebe, Bwana Kadebe, mimi naongea tena kabisa na kuita kwa jina lako.
Ni bwana wako kweli? Ni bwana wako kweli mimi Kadebe? Haya niambie, taarifa umezipata wapi kwa mimi nimekaa baa?
Nimekuvumilia vya kutosha.
Aya.
Nimekuvumilia sana. Mimi najua una kitu, najua kabisa mume wangu akitoka, akirudi analeta chochote kitu tunakula. Leo hii wewe unarudi hapa unaniambia nimekosa hata senti 5, lakini muda wa kukaa baa unao mume wangu.
Nataka uniambie aliyekwambia kwamba mimi nakaa baa na kunywa laga nani? Nataka uniambie nijue.
Wewe unataka kumjua ili kusaidia.
Bas, lazima mjue mbaya wako. Ananichafulia mimi, ananichafulia. Nimeenda kutafuta huko mtaani, nimezunguka washikaji wangu, nimegongea gongea, nimerudi hapa sina hata senti 5. Nimeambulia kunuka kikwapa tu mke wangu. Jasho na vumbi ni la kwangu. Narudi mke wangu na kueleza kabisa mke wangu, mambo yamekuwa ni magumu nilikotoka. Sasa unaambia mimi nimetoka baa. Baa nifanye nini mimi baa? Baa nafanyaje mimi baa?
Hayo makelele yako siyataki. Ingia ndani.
Tatizo wanawake mnapenda sana kusikiliza maneno. Ndio maana mnadanganywa vitu vidogo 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 vidogo. Tayari hapo mtu akashakurubuni. Ndajua, na nitafahamu tu. Nishakasirika. Mniache.
Hebu niache bwana wewe.
Odi. Odi. Nani Shemela huyo?
Shem, karibu.
Asante sana. Vipi yupo?
Kwa shida ya nini jamani?
Aya, nataka nijue yupo maana nilijua tu.
Ai.
Saa hizi akae hapa. Yuko pale kuna baa inaitwa Kilimani Pub.
We.
Kazungukwa na watoto wazuri, watoto wa Kisingida wale. Unajua Wasingida mama ni wazuri. Watoto wa mashombe shombe. Kwanza analalamikaga kila siku. Anasema mimi nitembea na Mnyakyusa, Mnyakyusa anakula ndizi. Mimi nitembea na demu anakula ndizi.
We.
Anasema
Yaani saa hizi hivi unavyoniambia ndio umetoka huko.
si nimemwacha, yani mimi akili yangu nikajua nisimwage mchele kwa sababu unaweza akasharudi. Ila kwa macho yangu namshuhudia hivi. Mimi nikasema siwezi kukaa kwenye uasherati. Nikasema baa pale. Shemeji, kuna vitu katika maisha unaweza ukavivumilia lakini ni upumbavu wa hali ya juu.
Na vinaumiza. Shem.
Kijana safi sana huyo. Nikwambie kitu shemu. Huyu jamaa usije ukamwacha kwa sababu kwanza ni mcha Mungu. Alafu jambo lingine, si ndio hivyo sasa shemeji?
Hamna, endelea tu pale ulipoishia.
Kadebe kaka. Sasa hizi mimi nimekuja kukusalimia tu rafiki yangu Kadebe.
Subiri kwanza, mke wangu, mke wangu.
Mimi nimekuja kukusalimia.
Ngoja kwanza, ngoja, ngoja.
Mume wangu huyu ndo aliyekuja kuniletea maneno mimi, anasema wewe anakukuta huko bana wanawake, nadhani umeshuhudia.
Ngoja.
Kumbe mara ya kwanza nikaanza kumpokea mume wangu mimi ulikuja kuniponza wewe eti eh?
Mimi hapa nina utani na Kadebe.
Mke wangu, mke wangu.
Tulia sasa
Kula hilo la kwangu,
Mke wangu, mke
bwana.
malizana naye mume wangu.
wangu. Naomba nikule. Unaniruhusu nifanye kitu?
Maliza. Maliza.
Unaniruhusu nifanye kitu mke wangu?
Usimruhusu
Maliza.
Nimalize mke wangu.
atakusaliti.
Naomba mke wangu nenda huko.
Niingia ndani.
Niwapishe.
Nenda huko, nipishe huko, nipishe kidogo.
Naomba ingia ndani. Naomba ingia ndani.
Sasa bwana wewe.
Maliza shughuli mume wangu, niko hapa.
Kadebe, Kadebe, mimi ni mwanaume mwenzako.
Bwana wewe. Ninaomba nisikilize.
Ni alafu
Anachonipa mke wangu leo utaenda kunipa.
ngoja Kadebe, ngoja Kadebe, ngoja.
Pumbavu. Utaenda kunipa.
Kadebe, mimi ni mwanaume mwenzako, unamsaliti mke wako Kadebe. Pumbavu, ungeni baka kweli yule.
Shenzi wewe. Yaani mke wangu ni malaya, ni malaya, mke wangu ni malaya, malaya. Kwa sababu yako wewe, nakosa unyumba kwa sababu yako wewe, pumbavu sana wewe. Na bahati yako ningekumaliza.